Stori kubwa ambayo ina trend kwenye social media sasa hivi inahusiana na mchezaji wa PSG na mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco Achraf Hakimi ambaye ametrend sana leo katika social media. Iko hivi, aliyekuwa mke wa mchezaji huyo wa klabu ya PSG anayefahamika kwa jina la Achraf Hakimi, mke aitwaye Hiba Abouk kutokea nchini Spain, baada ya kuachana na Hakimi Machi 27, 2023, alienda mahakamani na kuwasilisha kesi ya kudai talaka huku akitaka agawane mali nusu kwa nusu walizochuma wote. Baada ya mahakama kufanya tathmini za mali za Hakimi, ilibaini kuwa aliyekuwa mume wake hamiliki chochote, kwani mali zake zote zimesajiliwa kwa majina ya mama yake. Kwa kifupi, Hakimi anapokea zaidi ya euro milioni 1, kwa kibongobongo ni sawa na shilingi bilioni 2.5 kwa kila mwezi, ikiwa ndio mshahara wake ndani ya klabu ya PSG. Katika mpunga huo, kwa zaidi ya asilimia 80 kama shilingi bilioni 1.6 huwa zinawekwa kwenye akaunti mamake anayefahamika kwa jina la Bi Fatma kila mwezi. Yani kwa kifupi, Hakimi hana mali yoyote. Hakimi hana mali, magari, nyumba ama vitu vya thamani. Vitu vyote ambavyo anavimiliki ameviandikisha kwa jina la mamake mzazi. Pisi hiyo baada ya kwenda mahakamani ikabaini kwamba mumewe ni maskini, hamiliki chochote na mali zote ziko kwa upande wa mama mkwe. Hebu assume wa mama kibongobongo unawakabidhi mpunga wako wote, itakuwaje? Ataweza kuzitunza kama Hakimi au ndo atazipeleka kwenye vikoba?